Bwana Yesu asifiwe, mashujaa wa mbinguni wa Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Waislamu, asalamu alaikum. Nina muda mchache sana wa kukumbusha jambo moja la muhimu sana sana katika maisha yako. Hebu kuwa makini na watu unaowasaidia. Kuwa makini na watu unaowapa pesa. Kuwa makini na watu unaowabeba. Kuwa makini na watu unaowalisha. Kuwa makini na watu unaokula nao meza moja, unaokunywa nao. Kuwa makini nao sana sana sana. Hao ndio maadui wakubwa wa kesho yako. Hao ndio anguko kubwa la maisha yako na kizuizi kikubwa cha baraka zako. Kuna watu leo hii ambao wanakushambulia walikuwa marafiki zako siku kadhaa nyuma. Kuna watu leo wanaokupiga vita ni watu ambao uliwapa fedha, wewe uliwapa fedha zako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nakukumbusha hili jambo. Hebu angalia aliyesababisha Yesu kuingia kwenye matatizo ni yule ambaye walikula naye meza moja. Yuda, mwanafunzi ambaye amekulia chini ya mikono ya Yesu. Yuda mwanafunzi aliyekula kwenye meza moja na Yesu. Yuda ambaye ni mwanafunzi walishare na Yesu kikombe ambacho cha divai. Huyo huyo ndio akawa anguko. Huyo huyo ndio akawa adui wa kwanza kumuingiza Yesu katika matatizo. Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Yesu mwenyewe alisema haya maneno. Kuwa makini, wako wengi waliwatumia ndugu zao fedha kwa ajili ya kuwasaidia maisha, lakini wale wao ni ndugu wakatumia ile nafasi ya zile fedha kuzipeleka zile pesa kwa waganga. Imagine una mtu unamsaidia, si kwamba wewe unacho, unajinyima wewe ili yeye angalau umstiri uchi wake, umfiche, umvishe nguo, umfinyange, yani umbebe, yani aonekane, yani astilike, aonekane ni watu katikati ya watu. Lakini yule unayembeba anaona kama unacho sana. Unajinyima wewe, unampa pesa, yeye anafikiria kwamba unapata zaidi, una fedha zaidi, utakaye tu kumsaidia, unampa kidogo, lakini kile ulichompa ni wewe umekubali ulale njaa. Kile ulichompa umekubali wewe usivae. Kile ulichompa umekubali wewe udaiwe renti. Kile ulichompa umekubali watoto wako wasiende shule, yeye watoto wake waende shule, yeye alipe kodi ya nyumba. Lakini cha ajabu, kile kidogo unachompa ndicho anachopeleka kwa waganga, ndicho anachopeleka kwa washirikina, ndicho anachopeleka kwa wachawi ili akuloge zaidi. Angalia watu karibia wote waliologwa, karibia watu wote. Mimi ni mchungaji, nimeombea watu wengi. Watu wengi waliologwa, wenye matatizo, wenye shida, wenye tabu, ni ndugu zao. Ni ndugu zao. Yaani mtu anatoa amsaidie ndugu, kila anachomsaidia ndugu ndicho ndugu anakitumia ni kama fursa ya kuloga maisha ya huyo. Yaani mtu unamsaidia bado anakuloga. Mtu bado unamsomeshea watoto wake bado anakuloga. Mtu bado unamfanyia shopping ya chakula bado anakuloga. Anakutaka yani kwamba akuteke akili, akukamate kiasi cha kwamba usahau hata familia yako, uanze kumsaidia tu yeye. Kila atakachokuomba yani umpe, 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 anataka akuleke, akuweke ndondocha, akuweke kwenye chupa, yani uwe zuzu, usaidie tu maisha yake, ya kwako uyasahau. Wanadamu ndivyo walivyo. Mtumishi wa Mungu unayenisikia, sikufundishi roho mbaya, ninakufundisha namna ya kuwatenda kwa akili na maarifa. Kuna watu hawafai kusaidiwa, kuna watu hawafai kubebwa, kuna watu waache wapambane na hali zao. Kuna watu hata kama ukiwasaidia, mwisho wa siku utajikuta wao ndiyo jeneza lako. Umewabeba ndio hao ndo majeneza yako wewe mwenyewe. Kuna watu leo unapambana sana, unajisahau wewe, unajinyima wewe, unajinyima, unanyima familia yako, lakini hao ndio anguko la maisha yako. Amka ewe Mkristo, amka ewe Mkristo, mtafute Mungu, achana na wandugu hawa wengine wasiobebeka, wasio na shukrani. Amen. Ubarikiwe.